Ikafa au biashara yako ishindwe kusonga mbele. Leo tutakwenda kuangalia jambo moja ambalo linaweza kusababisha biashara yako ikafa au biashara yako isiweze kusonga mbele au biashara yako isifanikiwe. Jambo lenyewe ni mikopo. Watu wengi tumekuwa tuna desturi ya kutoa mikopo kwa wateja au wale ambao tumewazoea kuona wakiwa wanakuja kwenye biashara zetu, au aidha ni ndugu au ni rafiki au ni jamaa, umekuwa ukimpatia mkopo. Huenda ni kwenye duka au biashara nyingine ambayo unafanya. Kama kuna desturi au una mazoea ya kutoa mikopo, biashara yako inaweza isifanikiwe kufika mbali sana kama ulivyokuwa ukitarajia. Leo tutakwenda kuangalia madhara matano ya mikopo kwenye biashara yako. Hasara ya kwanza, mikopo hufukuza wateja. Ni asilimia chache ya watu ambao ukiwazima kitu au ukiwazima hela huwa wana tabia kurudisha. Walio wengi ukishampa ni kama umemfukuza au umekata naye mawasiliano, hutamwona tena kwenye biashara yako wala hata kulipa hiyo fedha unayomdai. So hakikisha unaepuka mikopo kama una lengo la kufika mbali. Hakikisha unaepuka mikopo kama unahitaji biashara yako ikue na imarike zaidi. Lakini endapo hutaki biashara yako ikue, endelea kutoa mikopo. Hasara ya pili, mikopo huleta ugomvi baina ya mwenye biashara na wateja wake. Mtu unapokuwa unamdai anaweza kuwa anaendelea kuja kwenye biashara yako, ukamuuliza ukagusia kuhusu mkopo wako, ukamwambia vipi, utalipa lini hela yangu? Moja kwa moja itahisi kama vile unamkejeli, itahisi kama vile unamuona kwamba ni tapeli, unamuona kama vile kwa hapo moja kwa moja mtaingia kwenye mgogoro, na mkishaingia kwenye mgogoro moja kwa moja utakuwa umemfukuza mteja. So hakikisha unajiepusha na mikopo. Usitoe mikopo, au hata kama utatoa mikopo, toa kwa yule mtu ambao una uhakika 100% atarudisha hela yako. Kama humwamini, please usimpatie mkopo. Kitu cha tatu, mikopo inaathiri mzunguko wa fedha. Biashara yote ile ili izunguke, pesa yote iwepo, pesa yote iwepo. Hasa mfano kama biashara yako ni ya 500,000, afu 150,000 ipo mtaani, kwa hiyo itakuwa imeathiri moja kwa moja mzunguko wako. Kuna baadhi ya vitu kwa kuna baadhi ya bidhaa hazitapatikana kwenye biashara yako kwa sababu pesa nyingi itakuwa ipo mitaani. So hakikisha unaepuka mikopo ili biashara yako iweze kuendelea kuwa kwenye mzunguko mzuri. Lakini pia kitu cha nne, mali nyingi na fedha nyingi zinapotelea mitaani. Endapo utakopesha watu wasipolipa, wasiporejesha pesa uliowapa au wasiporejesha kitu ulichowapa, moja kwa moja vitakaa mitaani. Kwa utakuwa unajikuta wewe kazi yako unaenda kwenye sehemu unayochukua bidhaa unaziweka kwenye ofisi yako, alafu wenyewe wanachukua wanapeleka mitaani bure tu free. Kwa mali yako na fedha nyingi zitaweza kupotelea mitaani. Lakini pia hasara ya tatu, biashara yako itakufa au itafilisika kutokana na kwamba watu wengi wamekudhulumu, pesa nyingi iko mitaani, hawataki kulipa, mzunguko wako umekuwa ovyo, wateja huwapati tena kwa sababu wengi umeshawafukuza. Matokeo yanayofuata au madhara yanayofuata ni biashara yako kufa au kufilisika. Ndugu yangu, kama unahitaji biashara yako isonge mbele, achana na mikopo, acha kukopa. Ni bora mtu aache kuja kwa sababu umemnyima kuliko aje na kuachia hasara kubwa. Asante sana.